Ambapo Yanga walikuwa
Majege amepenyeza ndani ile. Jaza ndani kusempa. Jurisha ndani, goli! Wanapata goli la mapema mapema kipindi cha kwanza dakika 32. Nicholas Kagaba, mpira ambao ulionekana kama una hatari yoyote ile. Golikipa akashtukia tu mpira unapita katikati ya miguu yake. Benedict Haule, shuti lile la Nicholas Kagaba linakwenda kwenye nyavu moja kwa moja. Iliwekwa ile akaitupia ndani huku Charles Ssempa kama anataka kujaza cross hivi Nicholas Kagaba, lakini hakupiga cross, akaishindilia chini. Wakati anafunga miguu yake Benedict Haule akawa tayari ameshachelewa. Goli moja kwa URA. Abdalla Masudi, Swaleh Abdalla anapangua, golikipa kapangua vibaya. Peter Paul anaokoa URA. Da. Haula kana aligongana, ilipigwa ile majalo na Swaleh Abdalla. Golikipa alipopangua akapangua mbele ya Peter Paul. Peter akapiga, beki akawa yuko pale akazuia. Majega inaonekana na jambo limemkera.
Na Peter Paul ule mpira aliukosea namna ya kuutuliza. Lakini kitu kizuri zaidi pia hajakata tamaa, aliweza kupiga. Umeona kama hapo amekosea katika kutuliza, lakini vile vile akapiga kiasi ambacho kila mtu hawezi kumlaumu kitendo ambacho amekifanya. Baada ya kukosea kagamala akaweza kupiga. Umeona mpira ambao ameweza kupiga, lakini kwamba bahati mbaya beki aliwahi kurudi katika ile goal line.
Wameanzisha shambulizi URA. Kinakaa uzuri Azam. Anza na golikipa wao Benedict Haule. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Tena ambia atokee upande ule ule. Enoch Atta. Leo ni birthday yake, kama ameianza vibaya hivi.
Mchezaji wa timu ya Azam Enoch Atta aliovaa jezi namba 10 ameonyeshwa kadi nyekundu.
Alichezewa foul,
Ratiba ya mechi za kesho panapo majaliwa Jumamosi ya Januari 6.
alivyorudi akailipiza kimtindo. Mwamuzi anasema mpira uwekwe hapa. Foul alianza kucheza URA. Red card kwa sababu alirudishia. Kwa hiyo si kwa sababu kulikuwa na red card basi.
Tumeona zile hekima zake ameweza kusababisha mchezo pia umeweza kutulia.
Mwamuzi Kamuru, dakika 90 zimemalizika. Pointi 3 kwa URA wakijiweka uzuri kwa ajili ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Hili ni kundi A, kundi ambalo linazidi kuwa gumu kwa matokeo haya. Hii ndio takwimu kwa dakika zote 90, mashuti ikiwa ni 2-4, yalokwenda nje ni 3-2, kona zikipigwa 2 na URA kama ambavyo Azam wamefanya. Fauli ilikuwa ni 20-15, fauli zilikuwa nyingi kwelikweli leo hii. Kuotea mara 3 kwa mara 2, kadi za 3 za njano kwa Azam na nyekundu 1 kwao. Hakukuwa na kadi upande wa URA. URA wakimiliki kwa asilimia 52 kwa 48. Dakika 90 zikimalizika, URA goli 1, Azam 0. Uwanja wa Amani, Kombe la Mapinduzi 2018.
2, 1, let's go.
Jakub, this was an important game for you to win, and at the end of the game, you lost all the 3 points. What do you have to say about the whole game?
Well, I think this is part of the football. It's either you draw, you lose, or you win. And if you lose, you have to take it in good faith. We didn't play badly today. It was only hard luck.
Do you think you didn't take it seriously from the beginning?
Took it seriously, because if we could have won this game, we could have qualified. So we took it seriously. If you can see, most of our key players were in the game. So we took it seriously. It was hard luck.
What do you have to say about your next game? I mean, the last game against Simba.
Our next game, we are going to play like final.
We are going all out because when we lose, we are out of the tournament. So we are going to play it all out, like final.
All the best and thank you.
Thank you very much.
Huyo alikuwa ni Jacob Mohamed kwa upande wa Azam FC, ni beki na nahodha kwa siku hii ya leo, akizungumza na kusema kuwa walijitahidi kadri ya uwezo wao na walikuja kwa ajili ya kupata pointi 3, ukizingatia kwamba walikuwa wanahitaji pointi hizo ili kufikisha 9 na kujihakikishia nafasi ya kuelekea kwenye hatua inayofuata. Lakini mchezo wa mwisho wamejipanga kuhakikisha kwamba inakuwa ni fainali na wanapata pointi hizo ili kuendelea na mashindano Mapinduzi Cup 2018. Mchezo ukimalizika hivyo pointi 7 sasa kwa upande wa URA wakiwa kinara wa kundi A. Wakati huu niko naye hapa Brian Majega. Brian Majega, congratulations for the game. What do you have to say about the win?
The only thing I have to say is that I thank all my teammates, the technical team, for the effort we have put in the game. Actually, the tactics the coach gave us, we've planned and we've made it to put it in the field of play, and it has given us the results. Hoping that for the next game, if we recover well, I hope for the better.
You seemed a bit aggressive comparing to the last game. What happened?
Actually, for the first games, because you know the long journey we traveled, we had a lot of fatigue. But as the games went on, the body freshened up, and so we recovered. We had to play a good game.
You're on top of your table right now. What do you have to say about your last game against Simba?
We can't say that we shall loosen up. We just have to work hard because all the games, all the teams in the tournament, they are so competitive. The tournament is so tough, so we just have to put our heads down to come down and play the game. We get the points. For God's luck, we shall be the champions. We never know.
Thank you. How can I say thank you in Luganda?
Webale.
Webale.
Kale seo.
Huyo alikuwa ni Brian Majega kwa upande wa URA leo akizungumzia ugumu wa michezo hii, lakini vile vile jinsi ambavyo wamejipanga, ingawa wako katika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, lakini bado wana kazi ya ziada katika mchezo wao dhidi ya Simba katika kundi hili A. Sisi ni soka, burudani inaendelea.